Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Asanteni sana Mtu fimbo kwa kuendelea kuview video zetu. Asanteni sana kwa kusubscribe, asanteni sana kwa kushare. Kama wewe ni mgeni, karibu sana. Hii ni Kadala Official TV. Tunafuga kuku, tunafuga kwa ubora na tunafuga katika viwango vizuri sana. Maana yake sisi tunafuga vifaranga vyetu bila vifo, na hatuna vifo na hatutakuwa na vifo. Ujue hata Yesu alipingwa. Mie ni nani? Hata Yesu alipingwa, mie ni nani? Nachoshukuru Mungu, wengi wanasaidika na chaneli yetu, wengi wanafaidika sana na mafunzo yetu, na tunaendelea mbele. Wengi vifaranga wao walikuwa wanakufa sana, lakini sasa hivi wanafuga bila vifo. Wengi walikuwa wanashindwa kufuga Sasso, lakini sasa hivi wanafuga Sasso kwa mafanikio makubwa. Tuendelee kutestify jamani, tuendelee kutestify kwenye comment section. Yeah. Wapo wanaolalamika, oh, sijibu comment, sijibu comment. Nikwambie kitu, wewe usingeweza hata kujibu hizo comment. Afadhali mimi najaribu. Unajua kwa siku nahudumia watu wangapi kwa simu tu zile za kupiga? Unajua ninajibu comment za watu wangapi kwa siku? Alafu usisahau nina mambo yangu binafsi ya kufanya. Na ukae ukijua hapa najitolea, nawasaidia watu ambao wamekosa msaada kabisa, ambao wanaogopa kufuga. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuencourage wao, kwa ajili ya kuwatia moyo wale wanaogopa kufuga, kuku anakufa, kuku anakufa. Mimi wale ndo fans wangu, sawa? Wewe kama unajua sana, pita tu ukipita. Tena pita hivi, sawa? Pita hivi. Ukiona content hizi hazikufai, maana yake wewe sio customer. Ukiona content za Kadala Official hazikufai, maana yake wewe sio customer. Pita hivi. Yaani pita ukipitaga. Ukipita hapa unatukana matusi, unatukana matusi yanayemhusu mama, unatukana matusi yanayemhusu baba, unamtukana baba yako na mama yako. Kwa sababu baba yako na mama yako walifanya kitendo ndio ukapatikana wewe, na ulipita kwenye hivyo hivyo viungo unavyotukania watu. Ulivyo mwanaharamu, una aibu. Unamtukana baba yako na mama yako. Wewe ulitoka kwa mama yako, unajua mlango uliopitia kuja hapa duniani. Ulitoka kwa baba yako, unajua kiungo alichotumia mpaka ukapatikana wewe. Unakuja kwenye comment za wenzako unatukana matusi mazito. Are you serious? Unajitukana mwenyewe, unamtukana baba yako na mama yako. Niko hapa kuwasaidia watu ambao wapo kuhitaji msaada. Na ninafurahi sana watu wanaponiambia wamefanikiwa sana baada ya kukutana na Kadala Official. Nilikuwa natumia Kiingereza hapa, watu walalamika, hamna kutumia Kiingereza bwana, hatuelewi. Nikaamua kubadilisha kabisa kwa ajili ya fansi wangu. Wewe unaokuja hapa na matusi, wewe sio fani wangu. Ukiona content za hapa hazikufai, wewe pita ukipitaga. Masuala ya kulishia madishi, mimi ndo nalishia. Na kila siku nalishia na natoka na zero death. Kwa taarifa yako, broiler toka siku ya kwanza mpaka siku nawauza nawalishia mabeseni, sawa? Na wewe hautabadilisha hilo. Faida na hasara ya kulishia mabeseni mimi ndo naijua. Sijaanza kufuga leo, huu mwaka wa 8 nafuga maidia. Wewe ndo mgeni na Kadala. Umesikiza video moja tu unakuja na matusi shehena. Shame on you. Kizazi chako kitakuwa na matusi hivyo hivyo mpaka kizazi chako cha 4 mmelaaniwa. Biblia ilishasema. So mpaka hapa hatuna vifo. Na wapo 200 na 208, Sasso 104 na broiler 404. Tumewachanganya kama ambavyo unaona. Bidada njoo. Bidada kuja kuja kuja. Tumewachanganya na wanaendelea vizuri kabisa. Unaweza kuona sasa rangi unaziona, unaweza ukajua hawa ni broiler, unaweza ukajua hawa ni Sasso. Unaona hivi tumewawekea chakula, wanamwaga hapa chini. Umeona? Asubuhi mimi nikiamka natoa beseni zangu naenda kuosha, wanaokota cha chini chote. Hakuna chakula kinachopotea kwenye kinyesi, hakuna chakula kinachopotelea wapi. Nenda kule ili waje hivi. Usiwasumbue sana. Hapa hamna anayelala, hamna ambaye anashindwa kutembea, hamna aliyepooza. Just stand there, just stand there, usiwasumbue. Wanaendelea vizuri sana. Nafikiri mnawaona? Wana wiki moja tu na siku 2. Bado wakifika wiki 2 utawaona mabadiliko yao mazuri zaidi. Na hapa ni Trima Farm na Amin Toto. Tumia Trima Farm yako kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 5. Na Amin Toto yako ukichanganya. Amin Toto ni vitamini kwa wale wageni. Amin Toto ni vitamini. Kwa hiyo wewe tumia Amin Toto na Trima Farm siku ya kwanza unayowapokea mpaka siku ya 5. Siku ya 6 wape maji tu dry. Siku ya 7 wapatie Newcastle, sawa?
Alafu siku ya 8, ya 9 mpaka ya 13 hao wana banana, hao wanakimbia huko watoe hapo. Usiwashike wewe, kugusa tu ile nani wanaondoka hao. Kwa hiyo siku ya 8 kuendelea utawapa vitamini peke yake mpaka siku ya 13. Siku ya 13 ile utawapa maji plain, siku ya 14 utawapatia gomboro. Hao ni broiler, unakuwa umemalizana nao. Kwa hawa sasa siku ya 15 mpaka siku ya 22 utawapa tena Trimafarm na nini na Amintoto mpaka siku ya 22. Siku ya 23 utawapa maji matupu. Siku ya 24, siku ya 20, siku ya 20, siku ya 19, no, siku ya 20 utawapa maji matupu. Siku ya 21 utawapa chanjo ya gomboro, ya Newcastle, unairudia ile chanjo. Kwa hawa sasa, kwa sababu ni kuku wa masafa marefu, unarudia chanjo hizi mara mbili. Siku ya 7, siku ya 14, siku ya 21 na siku ya 28 unarudia chanjo mara mbili. Lakini kwa broiler chanjo mbili tu zinatosha, kwa sababu hao ni wa masafa marefu na wanakwenda vizuri kabisa. Hakuna kifo wala mtoto wake kifo. Utaenda nao mpaka utafunga nao mwezi. Baada ya mwezi wale sasa utawapa chanjo ya ndui. Within a month, I mean kwamba tarehe 28 utawapa chanjo ya gomboro ya mwisho ya kurudia. Alafu tarehe 29, 30 unaweza ukawapa sasa ile chanjo ya ndui ambayo unawachoma kwenye ubawa. Hiyo chanjo ya ndui unapowachoma unatakiwa uwe makini sana, haitakiwi kugusa mfupa. Inachomwa kwenye kasteki, na ndio maana tunachagua kwenye kale kalea kalaini kale, ili kwamba usiguse kabisa mfupa. Na chanjo ya ndui kuchoma ni rahisi sana, nitawaonyesha. Nimewahi kufanya video zake mzima, ukiscroll down utazikuta, lakini nitarudia tena kuchoma hawa, nitawaletea tena hilo somo kusudi uchome mwenyewe. Usimwite mtaalamu sijui nani, haihitaji hata utaalamu aje kuchomea na kutoa hela bure tu. Unaweza ukachoma mwenyewe, ni rahisi sana, wala sio ngumu. Ni rahisi sana. Ya kwenye hizi Newcastle hizi zimegawanyika mara mbili. Kuna Newcastle ya matone, alafu kuna Newcastle ya kidonge ambayo tunawapa kwenye maji. Mimi nimechagua Newcastle ya kidonge ya kuwapa kwenye maji kwa sababu ukiwapa kwenye maji kama hivi, unaona vyombo hivi viko 6 hapa. Kwa hiyo ukiwapa kwenye maji hivi manake wote wanakunywa. Lakini ya kuwapa kwenye ya tone ile ni ngumu sana kufuatilia maelekezo yake. Kama unawapa jicho la kushoto basi wote uwape jicho la kushoto. Kama unawapa jicho la kulia ile ya matone wote wape jicho la kulia. Haya masharti mimi ndio huwa siyawezi. Kwa hiyo naona nimechagua ya kwenye maji ambayo ni ya kidonge ambayo wanakunywa kiurahisi tu na siku inaisha. Masaa mawili yakiisha kazi kuisha. Sawa. Kwa maelekezo zaidi nimeweka simu hapo. Hiyo simu namba ya simu nimeweka hapo wewe ili upige tuongee tumalizane. Ukituma message hauwezi kupata majibu. Nina watu wengi sana ambao wanapata huduma, wengi mno. Ujue yani karibu East Africa nzima watu wanapata huduma. Kwa hiyo ni ngumu sana kumjibu kila mtu. Ni ngumu sana kumjibu kila mtu. Kwa hiyo ukiandika message hautapata majibu. Ukienda kwenye WhatsApp pia hautapata majibu. Kama una shida wewe piga simu, uliza swali lako, tutakujibu. Kwenye comment section siwezi kujibu kila mtu, siwezi kumjibu kila mtu. Siwezi kumjibu kila mtu. Hata ungekuwa wewe usingeweza. Afadhali mimi najaribu. Watu msije hapa mnaleta amri zenu mkafikiria mnalipa ada. Hamna. Amlipi ada. Kwa hiyo msije hapa na amri zenu. Ukija na matusi wewe geuza hilo tusi linakurudia wewe na baba yako na mama yako. Si ndio unayajua vizuri. Kwani nini cha ajabu ambacho mimi ninacho mama yako ana? Kwa hiyo unafikiri unamtukana mimi au unamtukana mama yako? Wewe mpumbavu, akili huna. Kama una akili huwezi kuja hapa na matusi. Alafu wafugaji ni wengi, watu wa elimu ni wengi, unachagua. Sio lazima uje hapa, unachagua tu wapi uende, wapi usiende. Huna haja ya kwenda mahali unaanza kumtukana mtu humjui, eh? Inawezekana unayemtukana ni mkubwa kwa umri kuliko wewe, si unamtukana baba yako au mamako. Shika adabu bwana. Ndio nyinyi Samia anasema ni watovu wa nidhamu. Utapata laana bure bila sababu. Habari ndio hiyo. Ukitaka chukua, ukitaka acha. Siko hapa kutukana watu. Ila ukiniletea matusi nitakujibu tu vile natakiwa kukujibu. Siwezi nikakaa hapa nikaanza kutukana matusi mtu. Nimtukane mtu matusi kwa ajili ya nini? Wewe unakuja kwenye comment section unatukana matusi mazito.
Unatukana matusi mazito, unajua umezaliwa na mama, umezaliwa na baba. Unafikiri ulitoka tu kwenye maji au kwenye miti au kwenye mawe? Ha. Pole we. Habari ndio hiyo, wako 208 na hawa tunawafikisha salama mwisho wa soko. Sawa? Na utaona tu, na utaona tu. Naona wanaendelea vizuri sana, wanakula starter. Wanakula starter, tutajua namna ya kuwabadilishia chakula hapo na huo mchanganyiko mpya. So kwa wale wageni karibuni sana, kuna namba ya simu hapo, chukua namba tuwasiliane. Mambo ni mengi sana na mimi pia nina kazi. Mimi ni mtumishi wa serikali for your information. Kwa hiyo sio kila wakati utakapopiga simu nitaweza kukuhudumia. Nikikwambia nipo kazini, nielewe nipo kazini. Nikikwambia nipo busy, nielewe nipo busy. Jaribu kunitafuta wakati mwingine. Watu wengi sana wanatafuta msaada my dear. Kwa hiyo hebu jaribu tu kuwa mstaarabu kidogo na mambo mengine yaende vizuri, sawa? Ciao.